Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Monalisa zimekuwa ni nyingi.
Yep.
Na hii hapa hivi ni baada ya Monalisa kuweza kuposti picha akiwa na mtoto wake, kwa sababu leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka 19. Sonia
Bado kadogo sana.
Kasonia,
Miaka 19 maanake ndo vibinti bado, yani ndo vile ambavyo vinaingia mjini kwa sasa hivi.
si ndio? Sivyo, watu wanasema kwamba tunataka watoto wabichi.
Ndo watawale Insta. Lakini sio kina Zari sina nani mara inoe mara nani nani, yani wale ambao wa zamani tu kutoka tu watu wameweza kuwasikia bado wadogo mpaka sasa wameshakuwa watu wazima.
Zari miaka 41.
Mnaweza kutetea habari za kina Oya sisi. Kwa wanataka habari za watu wapya kama Sonia, Paula, mara na nani, yani wale wadogo wadogo ndo washike soko.
Huyu jamaa anaitwa Musa Mwenga anasema na Kajala alianza hivyo hivyo, yangu macho sijwa kapiga kelele kwa sababu nachoona unalima shamba la miwa karibu na shule. Wanafunzi shambulia.
Wanafunzi watashambulia siku yoyote watakapojisikia.
Huyu anasema kwamba akaja akamjibu Musa Mwenga kwa kumwambia kwako kunawaka moto, unahangaika na Monalisa ambaye kashamaliza. He, mtoto anaingia chuo kikuu kwa matokeo mazuri ya ngazi kwa matokeo mazuri kwa ngazi ya awali mpaka form 6. Anasema akasimamia mwenyewe, kama asingekuwa bora angefika hapo alipo. He, walimwengu mngepata la kusema. Leo kapiga picha na mwanaye, bado mnaleta zongozongo. Tengeneza nyumbani kwako kwanza mzee. Musa Mwenga akaja akamjibu kwa kumwambia huo ni ushauri tu na sio nahangaika nao, mimi siwahitaji kwa sababu wa kwangu ni nao. Tukisema wote tutangaze elimu hapa tutakimbiana humu. Chuo nini mzee, watu wako mbali zaidi ya hapo.
Yani zaidi ya chuo.
Unajua, yani kwenye Instagram kuna wanasheria,
Wanasoma sio, nakwambia wasomi wote wameshamia kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa sasa hivi madaktari bingwa, yani wako humu.
maprofesa.
Yani ni nani? Yani wote hakimu mkubwa wa nchi hii.
Ndio maana hata mastaa wanaamini sasa hivi Instagram ndo inawasomi.
Ya, ukienda ku
Ndio maana kina Lulu wakijifungua wanakuja kuomba eti maziwa yanatokaje?
inakuwaje? Na ushauri unatoka kweli posti.
Chukua mbegu za maboga
Twanga twanga majivu koroga na maembe tiki. Yaani mtu anatoa ushauri anasema na kifa kweli unapona haraka sana.
na wewe unajaribu wanapona.
Yeah. Kwa hiyo humu kuna kila aina ya mtu. Wewe akwambia mzee, tukisema tutangaziane elimu mtabaki wachache Instagram. Kwa hiyo mzee huyo sasa akwambia hivi, chuo kitu gani? Wengine wako mbali zaidi ya hapo ya chuo. Ongelea nini wewe? Mnanibishia mimi akisema tangaze kwa naambia naye mimi vitu vyangu ni hivi hapa. Sasa mangu mimi nijitoe tu Instagram, maana wamebaki tu wasomi tu. Watabaki wachache kweli.
Huyu anasema wanawake wenye sura ngumu kama Monalisa. Jamani, huyu anaitwa Kigogo. Ndio maana nimekomea njiani kwa sababu maneno ambayo alikuwa anaendelea. Huyu Kigogo ni nani?
Ni kigogo. Ni kipande kidogo cha mti ambacho kimeanguka sehemu ila ni kikubwa hivi. Inaitwa kigogo. Yaani ni pande la mti ambao limekatwa huku na huku kikatupwa sehemu. Alikuwa amekaa kwenye kigogo kidogo.
Je, ni pande la mti ambalo hajang'olewa lenyewe ni gogo.
Kisiki.
Anaitwa kisiki.
Yeah. Kwa ukitaka ndio ujiite naye jina, ujiite Kisiki. Kisiki wa Insta. Kuna kigogo wa Insta.
Alafu kuna kuni.
Kigogo. Yaani majina tu yapo mengi sana. Watu watafutaga majina, si AKA yangu nini? Kisiki wa Insta. Kigogo wa Twitter.
Oyasa kwambia, anasema kwamba biashara ni matangazo. Naona mnatafuta soko kama Paula na Kajala.
Jamani, hawa wanaumiza hawa.
Sana.
Yaani hizo comment za hivi zinakuwa mama anajisikia vibaya sana yani. Sema sasa huyu nini jamani, kwa sisi kwa kufanya hivi inakaa kama tunafanya biashara, sio? Hatari sana.
Huyu anasema kwamba na wakwako kimfanyia matangazo sio mbaya, ndo nyinyi watoto wenu wanakuwa panya rodi kujaji maisha ya watoto wa watu. Hujalazimishwa kucomment hapa pumbavu.
Kaa pembeni.
Watoto wenu ndo wanakuwa panya rodi.
Wanakuwa wanakaba watoto, wanakaba mtaani.
Huyu anasema kwamba ya shida wanaanzaga kama utani, lakini mwisho wa siku yanakuwa yale yale.
Anasema bati kwangu ni utani tu. Wanaanzaga mdogo mdogo.
Inakuja kuwa yale yale. Kwa maana yake hizo picha hizo baadaye zinakuja kuzua makubwa zaidi ya ambayo tunayafahamu.
Yasa kwamba vyeusi mangara. Alafu ili swala pia Monalisa alishagawahi kuliongelea la rangi, sijui rangi yake wanaosema sijui rangi yake.
Laje.
Kwenye comment kuna comment moja hivi aliweza kujibu kwamba namshukuru Mungu kwa kutupa hii rangi. Kama wewe ni mweupe
Sababu fresh baki na weupe wako. Lakini sisi
Sasa mtu kwa mweusi sio mtu.
mweusi na kwa sasa ni watu wengine wanajikwaga na watu ajabu. Alafu unakuta ni mshikaji kabisa hata. Nasema wewe si mwangala.
Huyu anasema kwamba du, na nyie mmeshaanza kuvaa vimini. Akina Konde wapo wengi mtaani.
Kwa Harmonize ndio chukuliwa ni mzee wa kunyosha tabia. Ndiki na kondo hapo wengi mtaani. Insta ni burudani. Ndio kina Konde Boy ni wengi sana. Mtanyoshwa.
Sasa kwamba amependeza. Happy birthday kwake Sonia. Kwa saa kwamba Kajala na Paula kwa mbali.
Wajae waliochangamka au waliopoza.
Huyu mwingine anasema kwamba Mungu awatunze. Kwa saa kwamba ukikatiza mbele ya Rayvanny chui, imeisha hiyo. Yule jamaa anapenda vitu vibichi kinoma.
Watoto wadogo. Watoto kama mtoto bado kama unamharibia masomo kabisa, bado anafikiria shule alafu nakuja unataka uwe naye, maana yake unataka kumharibia future yake.
Na Sonia sasa hivi ni ruksa kupata mchumba.
Fanyeje? Ya, sivyo ni luksa kabisa, anaruhusiwa kabisa wala
Kwanza yuko juu ya miaka 18, pili yupo katika elimu ya watu wazima. Kwa ni mtu mzima.
Kwa maana yake sasa hivi japokuwa huyu hapa anaweza ni bado hajamjua mwanaume. Au unakataa?
Kwamba bikra wenda
Hajamjua mwanaume huyu. Bado Itakuwa bado. Ni juzi kati nilikuwa niletea wanatugeza issue kuhusiana na kale kamdada kale ka Francia kale ambao Diamond kawishi. Kanyeka kana miaka 20 akasema kwamba hajawahi kukutana na mwanaume yote. Na kanamshukuru sana mama yake kwa sababu amekalea katika misingi mizuri na kana mchumba lakini kana mpenzi wake, lakini hakataki mambo kuyafanya kwa haraka sana kwa sababu nawaia nini?
hii agwa anaumia watu wa hivyo mwanaume anakuta.
Yaani wanani? Aise kila siku unakuta afu mshikaji akasema yani unakalazimisha, lakini kenyewe anakuwa na mambo mengi sana. Susubiri tu tutaoana, afu unakuwa kuoana wewe hilo wazo alimo. Kana kwamba tutaoana, subiri baadaye. Tayari mno.
Huyu mwingine anasema kwamba beauty with a brain, anasema kwamba Monalisa more blessed to you. Anasema kwamba amazing more blessing Monalisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba furaha kama yote, kwa sababu kwamba Team September mpo, kwa sababu kwamba black is beautiful, kwa sababu kwamba Soni atakuwa kama Paula.
Paula ashaonekana ni mtu dada ambaye ana sifa mbaya.